Anajenga akili zako. Mungu anaimarisha maamuzi yako. Mungu anaimarisha hatua zako. Ukiwa unanena kwa lugha, Biblia inasema unanena mambo ya siri. Namna pekee ya kunena mambo ya siri na Mungu ni kunena kwa lugha. Hebu anza tu kunena kwa lugha, jiachie mbele za uwepo wa Bwana. Na kama uko hapa hujajazwa kwa RohoMtakatifu, mwambie RohoMtakatifu kwenye ibada hii ya leo, nijaze kwa nguvu zako, nijaze kwa uweza wako, nijaze RohoMtakatifu, nijaze RohoMtakatifu, nijaze RohoMtakatifu, nijaze. Wewe anza tu kuomba, anza tu kuomba, anza tu kuomba, anza tu kuomba, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Shana mana katalabada zadaba shana nama kabarada shaka lakabarada baya azadada bosilelebosa lekapalataya mashapalakataya akaradadabashana zalagabada aradabashaya makabalatalamama zadadeshalaba akanana mashana raba lakabadadababa ela mashanana yakanana mashana rapayada baba zalagadagada lapayada bashaka. Katika jina la Yesu, kaya mama shanda. Unapoendelea kuomba, Roho wa Bwana anauisha mwili wako ulio katika hali ya kufa, anauisha mwili wako utoke kwenye magonjwa, anauisha mwili wako. Shabada kadada baba shanana lakadada baba. Endelea tu kunena kwa lugha, endelea tu kunena kwa lugha. Unaponena kwa lugha, unairuhusu roho yako ifunguke kwa ajili ya kupokea neno la Bwana. Shatamanakaya akalabashana zabababababashaka lakadabadaba zaparadadadaya yakadaba ashapata lakakataya rabadashana lakatayana azabaredosa ledabara ashanana kapayadada arabadaya lashata akakadada zabadadaya radabashaka ledosa alabadia sabrakatayada lakadabashana rabababayakata lakagadadada. Roho Bwana, funua mambo ya siri. Lashata rakakakaka yakakabababa ashadaba labakapayada laparadadaya ashanana. Kuna kitu kizito ambacho Roho Bwana anataka kuachilia, lakini anaachilia kwenye moyo ulioandaliwa. Unapoomba ni sawa na mkulima anaiandaa ardhi kwa ajili ya kupanda. Unapoomba ni sawa na ardhi inayotifuliwa kwa ajili ya mbegu kuwekwa. Nena tu kwa lugha. Kadia barada shakaka akabababa latatata shapalada kananabosa erebayadadadash.
Katika jina la Yesu. Basi naomba uje uketi. Nena tena kwa lugha ukiwa umeketi. Uombe tena. Shanda barada baba bashaka. O rakada diash. Marada bashanda radada. Lekabalada da bashaka dada. Naomba usikae nyuma, jitahidi ukae nafasi za mbele. Ukae mbele kabisa, sogea mbele. Arababa shanda radadaba. Hebu ukiwa umekaa tena, funika tena macho yako kwa dakika moja. Nena tena katika RohoMtakatifu. Kuna kitu kizito RohoMtakatifu ananiambia anataka kuachilia, lakini moyo wa huyo mtu haujaandaliwa. Moyo wa huyo mtu haujaandaliwa. RohoMtakatifu anapotaka kupanda kitu ndani ya maisha ya mtu ni sawa na mkulima anabeba jembe kwanza kabla hajaweka mbegu. Unaponena kwa lugha ni jembe linapitishwa kwenye moyo wako ili Bwana apande mbegu asubuhi ya leo. Nena tena kwa lugha, Leka paradisha madabahadadabashanda zadadabashakananama rakaparadiadabashanda lebakasoprata akapayadadashaka lekrakatadadabashanda zabarikotayanana orababashanda rababa. Kuna hali ambayo Roho Mtakatifu asipoiondoa ndani yako, hii mbegu haitapandwa ndani yako. Hii mbegu haitapandwa ndani yako. Kuna kitu kinataka kiuachie moyo. Sasa hivi kiuachie moyo. Nena tena kwa lugha, nena tena kwa lugha, nena tena kwa lugha. Shabade korabada azirererere baba baba shananana kabala talama shana rabade lekanana mosata ekaradadaba yelele zadada kapayana na mashanarada lakada ladabusadadabea elakada bashana makabaradadaba zakadadia lebratanana makataladosa lepakayadaba ashadadaba makadabaya. Katika jina la Yesu. Wewe uchungu uliye kwenye moyo na kung'oa katika jina la Yesu. Roho ya uchungu kwenye moyo na kung'oa katika jina la Yesu. Na kung'oa katika jina la Yesu. Na kung'oa katika jina la Yesu. Achia huo moyo. Achia huo moyo. Achia huo moyo. Achia huo moyo. Muda huu nang'oa. Nang'oa hiyo roho ya uchungu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naamuru roho iliyotulia iingie ndani yako. Kuwe na utulivu katika moyo wako. Kuwe na utulivu katika akili yako. Kuwe na utulivu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo hali ya kuchanganyikiwa ninaiamuru ikimbie. Ninaiamuru ikimbie. Hiyo hali inataka waze mpaka ufike mahali pa kukata tamaa, ambayo pia nataka ikuzuie usipokee neno asubuhi ya leo. Ninaiamuru ikimbie, ikuachie. Ikimbie, iachie ufahamu wako. Hebu kila mtu weka mkono kwenye kichwa. Weka mkono kwenye kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu, we will have a sound mind. Tutakuwa na ufahamu uliotulia, ulio sawa sawa katika jina la Yesu. Hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kuvurugikiwa, ninaiamuru ikimbie jumla. Iachie huo ufahamu. Iachie huo ufahamu. Iachie huo ufahamu. Wewe nguvu ya giza unayepofusha fikra za watu, umempiga upofu asione njia ya kutoka, asione pa kupita, aone mauti, aone kufa, aone kuanguka. Kandorabashanda. Ninakuamuru achia ufahamu wake katika jina la Yesu. Achia ufahamu wake katika jina la Yesu. Naomba utulivu ndani ya moyo wako. Roho wa Bwana akupe utulivu. Roho iliyotulia ifanye makazi ndani ya moyo wako. Hautachanganyikiwa, hautachanganyikiwa, hautachanganyikiwa. Roho Mtakatifu, mtu huyu akaondoke na suluhu kwenye ibada hii, akaondoke na majibu, akaondoke na neema, akaondoke na ushindi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Wangapi wana furaha kuwepo mahali hapa? Nyanyua mkono wako juu nikuone. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na ibada yetu ya kwanza kwa mara ya kwanza. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hiyo.
Hayo makofi sio makofi ya watu wanaomjua Mungu na wanaomshangilia Mungu. Hebu fanya kama mtu anayemjua Mungu kibinafsi. Ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena. Ukiweka na kigelegele sio vibaya. Hallelujah. Amen. Amen. Jambo la pili, ninamshukuru Mungu pia kwamba kwa wiki nzima tulianza vipindi kwenye redio ya Wapo FM Radio, na kwa usiku tu wa jana vile vipindi vinafanyika mara tatu kwa wiki, Jumanne, Alhamisi na Jumamosi. Jumanne tuna vipindi mara mbili ambapo ni saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6 mchana na saa 5 usiku kamili usiku mpaka saa 7:30. Kwa hiyo Alhamisi pia ni saa 5 kamili usiku mpaka saa 7:30, lakini pia Jumamosi ni saa 5 kamili usiku mpaka saa 7:30 usiku. Kwa wale ambao walifuatilia jana, tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Waliokoka, watu ambao walinitumia message tukiwa studio, waliosema wameokoka baada ya kusikiliza kipindi ni watu zaidi ya 50. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wameokoka watu kutokea Zanzibar, wameokoka watu kutokea Dar es Salaam, wameokoka watu kutokea Moshi, kutokea Arusha, watu kutokea Mwanza. Ile redio inaenda kidogo, watu kutokea Geita, wengine niona sijui wanatokea maeneo hayo ya kanda ya Ziwa. Lakini hao ni wale ambao walituma message. Kuna mwingine anaweza kawa ana redio tu nyumbani, hana simu. Kuna mwingine anaweza kawa alikuwa amefungulia anasikiliza na familia yake. Kwa hiyo kwenye familia inaweza kawa kuna wengine wengi wameokoka. Na leo kwa neema ya Mungu kwenye makanisa mengine yale, sijajua kama hapa amekuja, lakini watu wengi ambao pia tuliwapata ni wa makanisa yale mengine. Msewe, kuna watu wameenda kuabudu Msewe leo, kuna watu wameenda kuabudu Sabasaba, kuna watu wameenda kuabudu Bunju. Na hivi ndivyo ambavyo Mungu ataendelea kuiongeza hii nyumba kila siku katika jina la Yesu. Nimesema hivi ndivyo ambavyo Mungu ataendelea kuiongeza hii nyumba kila siku katika jina la Yesu. Na sio hao tu, wapo wengi wameokoka. Kianza kile kipindi cha Jumapili ambacho baba alikifanya Clouds TV, na wengi wamefunguliwa, wengi wamepokea ushindi juu ya dhambi. Na ninakusihi uwe ambassador, uwe balozi wa vile vipindi ambavyo tunavifanya kwenye redio. Washirikishe watu, waambie marafiki zako. Wakati mwingine hata kama upo kazini, washirikishe watu tunaofanya nao kazi, kwa sababu vile vipindi huwa vinaruka usiku. Ila kile cha Jumanne unaweza ukafungulia hata kwenye eneo la kazi. Kile cha Jumanne kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana unaweza ukafungulia hata kwenye eneo la biashara la kazi, ili na watu wengine wasikie. Amen. Na Mungu atakubariki sana. Tunaendelea na somo letu sasa la mambo yatakayosaidia mtu aweze kutembea katika ukanda wa maajabu, na kipengele tulichonacho sasa kinasema fanya maamuzi ya kumtumikia Mungu au kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu. Na leo, wakati jana nilikuwa nawaambia watu ibada asubuhi, nikiwa naitafakari ibada ya leo, Mungu akawa ananiambia itakuwa ni ibada ya utukufu mkubwa sana. Itakuwa ni ibada ya utukufu mkubwa sana. Unaweza usione wingu jeupe au mwanga mweupe umetokea kwenye ibada, lakini utaona nuru kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Biblia inasema utukufu wa Mungu unapozuka mahali popote, nuru za watu huwa zinakuja. Kwa hiyo ishara ya kwamba utukufu wa Mungu leo ni mkubwa, nuru inakuja kwenye maisha yako. Nuru inakuja kwenye afya yako. Nuru inakuja kwenye uchumi wako. Utakapoondoka hapa utakuwa sio kama mtu anayetembea gizani. Utakuwa kama mtu anayetembea akiwa na uhakika. Hautapotea, hautafanya maamuzi kwa kukosea tena katika jina la Yesu. Sasa tuliongea kwa habari ya kumtumikia Mungu, na utakumbuka niliongea mambo machache. Jambo la kwanza nikasema tumeokolewa ili tutumike. Tumeokolewa ili tutumike. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 4 ule mstari wa 23 ya kwamba sura ya 4 mstari wa 23 Mungu anasema amewaokoa wana wa Israeli ili waende wakamtumikie. Maana yake wokovu wetu pia unafanana na ule wa wana wa Israeli. Tumeokolewa ili tutumike. Tumeokolewa ili tufanyike vyombo. Angalia, Yesu anamuokoa, anamsaidia Petro, anamtoa kwenye dhambi, anamwambia nami nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Maana yake kunakuwa na mabadilishano. Wakati ule ulipokuwa kwenye ufalme wa giza ulikuwa unamtumikia shetani.
Whether ulikuwa unajua au ulikuwa hujui, lakini ulikuwa ni mtumishi wa shetani. Na Biblia inasema atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Wa dhambi. Maana yake ulikuwa mtumwa wa shetani. Maana nyingine ni kwamba ulikuwa mtumishi wa shetani au ulikuwa balozi wa shetani. Sasa kwa sababu Yesu amekuokoa, unafanywa kuwa mtumishi kwanza. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya mtu yoyote ambaye anaingia kwenye hii neema ya wokovu. Na nikakusomea baadhi ya faida za utumishi. Jambo la kwanza niliongea pia kuhusu bidii. Nikasema kuna kumtumikia Mungu na kuna kumtumikia Mungu kwa nini? Kwa bidii. Tukasema kazi ya Mungu haiwezekani bila bidii. Hakuna mtu anaweza akafanikiwa kwenye kumtumikia Mungu kama hataongeza kitu kinaitwa nini? Bidii. Kwa sababu Biblia imeshasema wazi kwenye Isaya, Yeremia 48 mstari wa 10, anasema amelaaniwa mtu yule aifanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Maana ukianza kulegea kwenye kazi ya Mungu, unachokitafuta sio baraka tena, au utakachokipata sio baraka tena. Utapata nini? Laana. Kwa sababu gani? Ukifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, maana nyingine ni kwamba hata matokeo yatakuwa hafifu. Na wakati huo Mungu sio Mungu wa mambo hafifu. Matokeo yatakuwa madogo. Mungu sio Mungu wa mambo madogo. Maana yake jambo la kwanza unakuwa umemshusha Mungu viwango. Umempunguza Mungu uwezo. Inakuwa umemzuia Mungu. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 78 mstari wa 41, anasema wakamwekea mpaka mtakatifu wa Israeli. Maana yake kuna watu waliwahi kumwekea Mungu mpaka, waliwahi kumwekea Mungu kizuizi. Sasa mojawapo ya watu wanauzuia uwezo wa Mungu usidhihirike kwa ukubwa wake ni watu walegevu. Yaani hata kusifu anasifu kama mtu ambaye anasukumwa. Yaani anaweza kawa anapiga makofi au ukakuta amekaa wakati wa sifa amekaa anaangalia mbele. Anaangalia kiongozi wa sifa amemkazia macho. Kiongozi wa sifa hapa mpaka anafika mahali inabidi ageukie geukie, hata ageukie madhabahuni. Sio kwamba anatafuta uwepo kutoka madhabahuni au kuna kitu, kuna mtu amekaa kwa ulegevu, amekaza macho anaangalia mtumishi wa Mungu. Sasa watu wa namna hii, kwa namna hiyo hauwezi ukafanikiwa sana kwenye kumtumikia Mungu. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10. Haya yote nayarudia kwa sababu niliyasema siku ile. Biblia inasema lolote ambalo mkono wako utapata kufanyeje? Kulifanya. Anasema lifanye kwa nguvu zako zote. Lifanye kwa nguvu zako. Kwa sababu gani ulifanye kwa nguvu zako? Kwa sababu ukifa hautaweza kufanya chochote tena. Kwa hiyo lakini pia ukifa ni wakati wa kupumzika. Sasa wewe utapumzika nini wakati hujatumia nguvu? Utapumzika nini wakati hujafanya kitu ukatoka jasho? Hebu kila mtu sema kazi ya Mungu. Sema tena kazi ya Mungu. Aya, nikakuonyesha mambo machache yanaonyesha kwamba Mungu amekuokoa ili uwe mtumishi. Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 3 mstari wa 9, anasema sisi tu watenda kazi pamoja na nani? Na Mungu. Maana yake Mungu mwenyewe ni mfanyakazi. Yaani Mungu ni mfanyakazi. Alifanya kazi siku ya kwanza, akafanya kazi siku ya pili, akafanya kazi siku ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Biblia inasema akafanyeje? Akapumzika. Mapumziko ya Mungu ni madogo sana kuliko siku zake za kufanya kazi. Muda wa Mungu kupumzika ni mdogo sana kuliko muda wa Mungu kufanya kazi. Sasa kama alivyo baba yako, unajua wewe huwa unapenda vile vizuri. Kama alivyo yeye ndivyo na mimi nilivyo. Mungu hawezi kuumwa na mimi siwezi kuumwa. Mungu hawezi kupata ajali na mimi siwezi kupata. Hivyo ndio unavyotaka. Lakini Mungu anafanya kazi siku 6 bila kupumzika, hiyo hutaki. Wewe unataka faida zile ambazo hazihusishi kutoa jasho. Mungu hawezi kuwa maskini, siwezi kuwa maskini. Mungu hawezi kuwa maskini, angalia kazi anavyofanya. Anafanya kazi siku 6, anapumzika siku moja, anakuwaje maskini? Kwa sababu Biblia inasema mkono wa mwenye bidii ndio utatawala. Mungu anafanya kazi siku 6, anapumzika siku moja. Na hicho ndio kinafanya pia aendelee kuwa mtawala. Na alipumzika hiyo siku aliyopumzika, alianza mapumziko kwa sababu alitengeneza mtu wa kumsaidia. Aliajiri mtu anaitwa Adamu. Alipata mfanyakazi. Bwana asifiwe sana. Aya, ulegevu utakufanya pia ukose baadhi ya nafasi ambazo Mungu anawapa watu za kufanya kazi na kuinuka kwenye vipindi fulani na majira fulani. Hakuna mtu ambaye unaona jina lake lilikuwa kuu na alitembea na Mungu kama alikuwa ni mtu mvivu. Daudi hakuwa mtu mvivu. Danieli hakuwa mtu mvivu. Mbali na majukumu yote ya uwaziri aliyokuwa nayo ya kusimamia nchi nzima ya Babeli, lakini Danieli alikuwa na muda wa kuomba. Anaomba asubuhi mara ya kwanza, anaomba mchana mara ya pili, anaomba usiku mara ya tatu. Alikuwa ni mtu wa mifungo.
Maana yake anaweka bidii. Mtu anayefanya kitu kwa bidii ni mtu anayefanya kitu zaidi, wakati mwingine hata zaidi ya uwezo wake. Yaani anafanya kwa uwezo wake. Uwezo wako ni kuomba lisali moja, lakini unaamua kufanya na zaidi ya uwezo wako. Maana yake unaongeza lisali lingine, yanakuwa masaa mawili. Unaongeza lisali lingine, yanakuwa masaa matatu. Mwanzoni ukikumbuka wakati umeokoka ulikuwa unafungaga mara tatu kwa wiki, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Sasa hivi umepunguza, sasa hivi umeacha, kwa sababu sasa hivi kuomba unajua. Wakati ule ulikuwa ni muoga muoga ili usikabwe pia usiku. Kwa hiyo ulikuwa unaomba ili usikabwe usiku. Mmoja wa watu ambao walianza kuomba ili wasiwe wanakabwa usiku ni mimi. Story yangu ya kuanza maisha ya maombi ilikuwa hivyo. Nilikuwa nikilala usiku wanakuja wananikaba. Nikaamua kuanzia leo, kwanza nikabadilisha muda wa kuomba. Ule muda walikuwa wanakuja kunikaba ndo nikaugeuza kuwa muda wa kuomba. Alafu nikaongeza masaa. Nikaongeza, nikakaa kwenye hayo masaa. Masaa kama matatu, nikawa nina masaa matatu. Naomba lisali moja na nusu, nakata na break kidogo, nakuja tena naomba lisali moja na nusu. Nikakaa kwenye kile kipindi muda mrefu kama miezi kama minne mitano. Wale jamaa wakazoea ile masaa matatu. Wakaanza kuja tena, nikimaliza yale maombi nikilala tena wananikaba. Na siku hiyo walinikaba, nilihamaga nyumbani, nikahamia kanisani. Nikawa nalala kanisani, natokea kanisani naenda kazini asubuhi. Natokea kanisani naenda nyumbani, navaa. Kwa hiyo nilikuwa na kesha kanisani, Nimekaa kanisani zaidi ya miezi mitano. Nalala tu kanisani usiku mzima, asubuhi naondoka naenda kazini. Sasa wakafika mahali wakazoea yale maombi yangu ya masaa matatu. Walichokifanya, niko kanisani kabisa. Tena siku hiyo nilikuwa nimeomba nikalala madhabahuni. Wakaja kunikaba nikiwa nimelala madhabahuni. Nikasema wapendwa wa ulimwengu wamefika na huku nako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikagundua kama ile mara ya kwanza sasa niliongeza. Biblia inasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufanyeje? Kwa kufunga na kuomba. Lakini kwenye kitabu cha Marko anasema isipokuwa kwa kuomba. Kitu chochote ukitaka kiondoke, kiongezee maombi. Ukiona maombi ya lisali moja hayatoshi, usikate tamaa, kwa sababu mimi nimekutana na watu, mtu anakuambia mtumishi wa Mungu, mbona kama nimeomba sana Mungu anijibu? Kuomba sana una maana gani? Wewe una maana gani kusema umeomba sana? Ulikuwa unaona umeomba lisali moja mwezi mzima Mungu hajajibu, ongeza la pili. Mwanamke mmoja alitoka akaenda kwa mtu, anaenda kudai haki yake, akagonga mara ya kwanza. Tena Biblia maandiko mengine yanasema alienda kwa rafiki yake, akagonga mara ya kwanza, jamaa afungui. Akasema labda nakuja. Akakaa kama dakika 20 hajaja, akagonga tena mara ya pili. Akamsumbua, akamsumbua na kumsumbua na kumsumbua. Unajua usumbufu sio tu kwamba ulikuwa unagonga kila baada ya lisali moja, ni kuongeza pia. Ulikuwa unagonga lisali moja unaongeza sasa ni mawili. Unajua jamaa alikuwa akifika anagonga mara moja, odi. Sasa hivi ni anagonga, hey, odi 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 odi. Sumbufu. Nikaongeza maombi tena. Nimeongeza maombi wakaniacha na hawajawahi kuja tena mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa naongea kwa habari ya kufanya vitu kwa nini? Kwa bidii. Mungu anasisitiza bidii kwenye kila jambo. Hata kusikiliza, anasema ikiwa utasikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Yaani hata kwenye ibada hapa kuna mtu anaisikiliza sauti ya Mungu kwa bidii na kuna mtu ni mlegevu. Walegevu utaanza kuona baada ya nusu saa somo likishaanza, atakuwa anasikiliza huku anaanguka, anasikiliza anaanguka, anasinzia. Na hasara kwamba ukiwa unasinzia, unajua ukiwa unasinzia hata ukiwa umeshikilia kalamu utajikuta umeiachia, imeanguka. Mtu yoyote anayesinzia kwenye ibada ni mtu anayeachia vitu vyake vinadondoka. Kama kuna kipawa, kuna karama, kuna baraka Mungu alikusudia impate, ile baraka imekuja lakini anaiachia kwa sababu amesinzia. Sema nakataa usingizi. Kwa sauti, nakataa usingizi. Tuendelee sasa na kumtumikia Mungu. Aya. Leo nataka tuanze kwa kumuona mtu mmoja ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu Ayubu. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6. Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 6. Naomba niwekee haraka haraka Ayubu sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 6. Mungu anamuongelea Ayubu mtumishi. Sema mtumishi. Unajua kuna watu wanaitwa mtumishi wangu fulani na kuna mtu anaitwa fulani. Umemwona John na kuna umemwona mtumishi wangu John. Ni vitu viwili tofauti. Anasema ikawa siku moja ambayo wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Mungu, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo humo sasa duniani. Mstari unafuata. Kisha Bwana Yaani angalia Mungu alivyo ajabu. Mungu akipata muda wa kuongea na shetani, hawaongei vitu vingine. Mungu anatumia huo muda kuwasifia watumishi wake. Yaani maana nyingine ni kwamba tunategemea shetani ni mshtaki wa watumishi wa Mungu. Shetani ni mshtaki wetu, anaitwa mshtaki wa ndugu zetu, maana ni mshtaki wetu. Tulitegemea Mungu ampe nafasi sasa ya kushtaki watu kwa sababu ametoka kuzunguka zunguka, kwa hiyo taarifa anazo nyingi. Ameona kuna mtu amelala hajaomba, ameona kuna mtu alikuwa amemwahidi Mungu atatoa nadhiri baada ya Mungu kumsaidia na hajafanya. Kwa hiyo alikuwa na taarifa nyingi amerokota katika kuzunguka zunguka kwake. Sasa amerudi, Mungu anamwambia Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo nani? Hajasema huyo Ayubu. Mungu ameanza na huyo mtumishi wangu Ayubu. Maana yake Mungu anajua. Yaani kuna watu ambao hata kwa shetani anawasifia. Huyu mtu ni mtumishi wangu. Sio tu ameokoka. Anasema kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Maana yake Mungu anamsifia, anambrand. Sasa kama Mungu atakusifia mbele za shetani, atashindwa kukusifia mbele za watu? Haiwezekani Mungu akashindwa kusifia mbele za watu. Anasema mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Unapomtumikia Mungu zingatia hayo mambo. Hakikisha unamuomba Mungu akukamilishe, mwambie Mungu. Hauwezi ukawa mtumishi kama hutakuwa mwelekevu. Mwelekevu maana yake ni mtu ambaye ukipewa maelekezo unaelewa na yani nitumie neno gani la Kiswahili? Unaelekezeka. Hivyo unaelekezeka. Yaani ni mtu ambaye unapokea maagizo. Yaani ni mwepesi kupokea maelekezo. Ndio sifa ya utumishi hiyo. Lakini pia utumishi wako ukimtumikia Mungu ukawa na vingine vyote ukaondoa kumcha Bwana kuepukana na uovu, huo utumishi hautakufaidia chochote. Kwa sababu ili utumishi uanze kukufaidia, na Mungu ameweka hiki kigezo cha mwisho. Mungu hajasema umemuona Ayubu mcha Mungu, umemuona Ayubu mwelekevu, umemuona Ayubu mkamilifu. Kwa sababu inawezekana walikuwepo watu wengine wakamilifu, wacha Mungu, labda tuseme wacha Mungu na wakamilifu, lakini sio watumishi. Hawatumiki au hawana bidii kama aliyokuwa naye Ayubu. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mtu mkuu katika nchi ya mashariki. Haya, twende Ayubu 36 mstari wa 11. Sasa Mungu ameshamsifia mtumishi wake Ayubu. Na ukiendelea mbele utaona faida za utumishi. Mungu anasema shetani anamwambia Mungu, huyu Ayubu nimemuona, lakini naona umemzingira, umeweka wigo kwenye maisha yake. Ni rahisi Mungu kuzingira watumishi wake. Anasema kama wakisikia na kumtumikia. Sasa Ayubu anatupa mrejesho wa kutumika kwake kwa Mungu. Kama wakimsikia Mungu na kumtumikia, Biblia inasema watapisha siku zao katika kufanikiwa. Naomba uniwekee tafsiri ya Kiingereza ziwe zote mbili kama inawezekana. Watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. If they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity. Maana yake Mungu anasema wataishi siku zao katika mafanikio. Kama wakimtumikia, wataishi, watatumia maisha yao katika mafanikio. Ayubu alikuwa anajua na ndio maana alifanikiwa. Maana nyingine ni kwamba ukitaka kutrace mafanikio ya Ayubu, unayatrace kupitia utumishi wake. Mafanikio ya mtu yoyote ambaye ni ameokoka, ni mtoto wa Mungu, tunayapima kwa kiwango cha utumishi. Mungu hawezi akaacha kumfanikisha mtu ambaye ni mtumishi. Kwa mfano, mtu ambaye anamtumikia Mungu kwa fedha zake, Mungu atamnyimaje hela? Kwa sababu Mungu anajua akimpa hela atazitumia hizo hela kumtumikia. Maana yake Mungu anajua nikimpa atanirudishia, nikimpa atanirudishia, nikimpa atanirudishia. Wangapi wanataka kupisha siku zao zipite katika mafanikio? Wanataka kuishi miaka yako yote katika mafanikio? Nakuombea Mungu akupe moyo wa utumishi katika jina la Yesu. Na pia anasema and their years in pleasures. Pale kwenye Kiswahili amesema na miaka yao katika furaha. Hakuna mwaka unaoruhusiwa kuishi nje ya furaha kama ukitumika. Narudia tena. Japo Yesu aliwaambia wanafunzi wake mtapata mara 100 ndugu, sijui jamaa, lakini akasema na kule mwisho mtapata pia na nini? Na udhia. Mbali na kwamba kuna ule udhia, tayari Yesu alishatupa amani ambayo ulimwengu haina. Yaani hata ile udhia ikija unakuwa kama Ayubu, bado una uwezo wa kujifariji. Ni kweli wamekata mti lakini hawajangoa shina. Na kwa sababu hiyo machipukizi yanatokea kama Bwana akileta harufu ya maji. Ayubu alikuwa anajua ninapita katika moto lakini ninatoka nikiwa nimeng'ara kama dhahabu. Nani anaona Ayubu alikata tamaa? Ayubu hakukata tamaa. Kilichofanya asikate tamaa kwa sababu alikuwa anajua Mungu ni mwaminifu. Nilikwambia Jumapili iliyopita kwamba faida za utumishi wetu zinaanzia hapa Mpaka ni milele. Yaani ukianza kumtumikia Mungu zile faida haziishii ukifa. Zinaendelea hata ukifa. Maana yake utaendelea kufaidi mengine ukiwa kule, lakini pia watoto wako wanaweza kufaidi kupitia utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jambo la haraka haraka ambalo nataka kuonyesha kupitia Ayubu ni kwamba watoto wa Ayubu walikuwa wanalindwa kupitia utumishi wa baba yao. Wafanyakazi wa Ayubu walikuwa wanalindwa kupitia utumishi wa baba yao. Na mimi ninaamini kama wale wengine wangekuwa na utumishi binafsi kwa Mungu, wakaamua kumjua Mungu kibinafsi. Maana hata Ayubu kutoa sadaka alikuwa anawatolea. Yaani hata wao walikuwa hawajui hayo masuala ya kumtolea Mungu sadaka na nini. Ayubu alikuwa anaamka asubuhi, anaenda anawatolea. Hebu weka mstari wa 4. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 4. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 4. Kumtumikia Mungu kuna faida. Aya, anasema nao wanao huenda kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Yaani hao walikuwa ni watoto wanaopenda bata. Kwa hiyo wana siku wamepangilia ndani ya wiki. Wakati huo baba yao yeye anapangilia siku zake mbele za Mungu, anakaa hemani mwa Bwana kila siku akiamka asubuhi anaenda mbele za Mungu, anatoa sadaka, anatoa dhabihu. Hao watoto walichokuwa wanajua ni kusherekea. Angalia pia watoto wako unawafundisha nini. Anasema nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Mstari unaofuata, mstari wa 5. Anasema basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema. Utumishi wa Ayubu ulikuwa unaanza saa ngapi? Asubuhi na mapema. Na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hao wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku ngapi? Alivyofanya Ayubu siku ngapi? Alivyofanya kama maana yake alifanya siku zote. Utumishi wa Ayubu ulikuwa ni wa siku zote mbele za Mungu. Utumishi wa Ayubu ulikuwa ni wa siku zote. Rudi hapo, rudi hapo. Kigezo kwamba mama yako anakuombea na anafunga kwa ajili yako kama Ayubu alivyokuwa anafunga na kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wake, haimaanishi kwamba utakuwa salama sana kama likija jaribu ambalo linahitaji uwezo wa mtu mmoja mmoja kusimama. Kwa sababu shetani alipopewa nafasi ya kuja kuidhuru familia, wale wengine wote walikufa kama upepo tu umepita, po, wamekufa. Watoto wote wamekufa. Ni kwa sababu walikuwa wanaamini maombi ya baba yanatosha. Mimi naamini mtu yoyote ambaye angeamua kusimama kama baba yake alivyosimama, akaamua kuwa na maombi kama baba yake alivyo, akaamua kuwa na hiyo tabia kama ambayo baba yake alikuwa nayo, siku ile akufa asingekufa. Angekuwa miongoni mwa wale waliorudisha taarifa, nimebaki mimi tu kuleta habari. Na ninaposema hivi namaanisha sasa usitegemee pia maombi ya askofu. Huko hapa unategemea tu matamko ya baba. Unaona unafurahia baba ametoa sadaka, baba yetu anajitoa. Watoto wa Ayubu ndio kauli waliokuwa nayo, baba yetu anajituma, baba yetu ni mtoaji. Kila siku asubuhi baba yetu anaomba. Baba yetu leo yuko Dodoma, leo yuko wapi, anamtumikia Mungu kwa kweli, kwa kweli kabisa. Nisikilize. Majaribu yakija hayaangalii jinsi unavyomsifia baba yako, yanaangalia mahusiano yako na Mungu. Majaribu yalipokuja ya kuangalia mahusiano ya Ayubu na watoto wake, yaliangalia mahusiano ya mtu na Mungu. Na kwa sababu hiyo, hicho ndicho pia kilichofanya Mungu akamsifia Ayubu kuliko hata watoto wa Ayubu, kuliko hata mke wa Ayubu. Wote walikuwa wanaishi nyumba moja. Inawezekana kanisa wote walikuwa wanasali kanisa moja, Jumapili ikifika au kila siku asubuhi wanaenda kanisa moja wote. Lakini hao wengine walikuwa hawajamaanisha katika utumishi wao. Nataka kusema nini? Maanisha. Amua kumaanisha. Yaani nimeamua kumtumikia Mungu. Amua. Yoshua anasema mimi na nyumba yangu. Alikuwa anajua mimi ni baba. Inawezekana Ayubu yeye sasa sijui, lakini aliamua kuwa anawatolea sadaka na kuwaombea. Lakini Yoshua alikuwa ni by force by power. Umeshazaliwa kwenye hii familia, utakuwa muombaji kwa lazima. Umezaliwa kwenye hii familia, kila siku ratiba ya maombi ya familia lazima uwepo. Lazima uombe. Hakuna kula kabla hujaomba. Hakuna kula kabla hujasoma neno. Asubuhi ukiamka hakuna chai kabla hujaomba. Ni utaratibu ndio uliokuwa nyumbani kwa Yoshua. Yoshua ilikuwa ni by force by power. Unataka utaki. Kwa sababu gani? Alikuwa ameshaambiwa, Yoshua alikuwa ameshaambiwa kwamba atafakari neno usiku na mchana. Kwa hiyo akiwa anatafakari usiku nyumbani kwake, alishachagua na nyumba yake, wote tunakaa tunatafakari neno la Bwana. Ni asubuhi tumeamka, wakati nikiwa naamka kutafakari, wote tunakaa tunatafakari neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yeshua anasema nimeamua mimi na nyumba yangu kumtumikia Bwana. Alafu anawaambia watu wengine chagueni na nyie chagueni. Kumtumikia Bwana unachagua. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kuna mambo machache ambayo yamejificha katika utumishi. Jambo la kwanza nikasema Mungu ameficha ukuu, ukubwa, heshima na maisha makubwa kwenye kumtumikia. Nikasoma Isaya 52 mstari wa 13. Isaya 52, naomba ile andiko nilisome tena. Isaya 52 mstari wa 13. Mungu ameficha ukuu, ukubwa, heshima na maisha makubwa. Watumishi ni watu wenye maisha makubwa. Watumishi ni watu wenye heshima ambao Mungu anawaheshimisha. Isaya 52 tayari. Okay, anasema tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara. Jambo linalofuata, he will be glorified, atatukuzwa. Maana utukufu wa Mungu utakuja juu yake. Lakini pia atainuliwa juu. Sio atajiinua, atainuliwa. Atainuliwa. Hebu mguse jirani yako mwambie utainuliwa kwa utumishi wako. Maana yake kiwango cha utumishi wako kinaamua kiwango chako cha kuinuka. Wakati mwingine unahitaji kumwambia Mungu niinue. Unahitaji kumwambia Mungu nipe moyo wa kutumika. Mungu nisaidie niongezeke katika kukutumikia. Hiyo tu inatosha kukuinua. Na sio tu kukuinua, anasema naye atakuwa juu. Maana yake hauruhusiwi tena kuwa chini, unahama. Unawekwa juu sana, unaanza kuwa uko juu sana. Jina lako linakuwa juu sana. Kampuni yako inakuwa juu sana. Biashara yako inakuwa juu sana. Katika jina la Yesu. Haya. Yesu akasema mtu akinitumikia na kunifuata mimi anasema mimi nitakapokuwepo ndipo na yeye atakapokuwepo. Alafu anasema baba yangu atamheshimu huyo mtu. Maana yake Mungu kuna watu anawaheshimu. Mungu aheshimu huduma, kwamba alikupa kipawa fulani kama nabii, uwe nabii wa mataifa. Mungu aheshimu hicho alichokupa, anaheshimu utumishi. Utumishi. Mungu aheshimu jina, Mungu aheshimu umri, Mungu aheshimu nini? Chochote utakachoweka, anaheshimu utumishi. Petro alipoamua kumtumikia Mungu, Mungu hakuangalia amesoma hajasoma, alimheshimisha kwa sababu ameamua kumtumikia. Madhaifu yote ulionayo ni mengi kwa sababu hautumiki. Kila fursa ya kutumika unaoipata unaikwepa. Na kwa sababu hiyo umeendelea kuwa chini, umeendelea kuwa duni, umeendelea kuwa dhaifu. Ila hilo halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Nasema tena hilo halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Kwa maana hiyo, kama Yesu anasema mtumishi wangu ataketi mimi nilipo kwa sababu ya utumishi, maana nyingine kwamba utumishi utakuweka kwenye kiwango kimoja na Mungu. Utumishi utakuweka kwenye kiwango kimoja na Mungu. Aya. Jambo lingine kuhusu kutumika, nikasema Mungu ana uhaba wa watendakazi, na kwa hiyo kila mtendakazi anayempata Mungu huwa anamtendea vyema, huwa anamtendea vizuri, anampa zile mara 100. Mungu ana uhaba wa watendakazi, kwa hiyo kila mtendakazi anayempata anamtendea vizuri. Lakini pia Mungu anainua watu kupitia utumishi wao. Hilo ni jambo lingine niliongea. Jambo lingine nikasema Mungu anawapaka mafuta maalum watu wenye moyo wa kutumika. Anasema nimemuona Daudi mtumishi wangu, nami nimempaka mafuta yangu matakatifu. Nikasema unamtumikiaje Mungu? Kwa moyo wako wote. Nikasema kwa moyo wako wote ni kufanya kwa kupenda kutokea ndani, lakini pia ni kufanya pasipo kusukumwa, lakini pia ni kufanya ukiwa na nia njema ndani ya moyo wako, lakini pia ni kufanya ukiwa na unyenyekevu wa moyo. Na nikasema pia hizi sasa ni unamtumikiaje Mungu au namna ya kumtumikia Mungu. Namna nyingine ni kumtumikia kwa roho yako yote. Nikasema utumishi ni jambo la kiroho, na kwa sababu hiyo roho yako lazima ishiriki kwenye utumishi wako. Na kama utumishi ni jambo la kiroho, nikasema pia hata vile vipawa, karama na huduma ambazo Mungu amekupa ni za kiroho. Kwa hiyo unatakiwa uzitumie hizo. Tumia kipawa Mungu alichokupa, tumia karama Mungu alizokupa kwa ajili ya kumtumikia. Umepewa uwezo wa kuimba. Una uwezo wa kuimba, tumia huo uwezo kumtumikia Mungu. Alafu nikasema pia kumtumikia Mungu kwa akili zako zote. Kwenye akili nikasema akili, naongelea akili kama akili, lakini pia naongelea hekima, naongelea maarifa, naongelea ufahamu, naongelea elimu. Maana yake hata elimu ile uliyosoma darasani Mungu anataka aitumie kwa ajili ya wewe kumtumikia. Maana nyingine ni kwamba unaweza kuwa uko hapa umeajiriwa kwenye kampuni fulani kwa sababu ya elimu yako. Ukiwa hapo hapo kwenye hiyo kampuni, Mungu anataka utumie hiyo nafasi yako kumtumikia. Halo? Bwana asifiwe. Aya, nikasema pia kuna kumtumikia Mungu kwa nguvu zako zote. Leo naongea kuhusu maeneo ya utumishi. Maeneo ambayo mtu anayatumia kwa ajili ya kutumika, maeneo ya utumishi. Maeneo ya utumishi. Eneo la kwanza la utumishi ni utumishi kwa maono na kusudi ulilopewa na Mungu. Au unaweza kusema kutumikia maono na kusudi la Mungu. Kutumikia maono na kusudi la Mungu. Kutumikia maono na kusudi la Mungu. Sasa kwa maana nyingine ni kwamba kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, ukianza kuliishi, umeanza kuwa mtumishi wa Mungu. Chochote ambacho Mungu amekiwekeza kwenye maisha yako, ukianza kukiishi, umeanza kuwa mtumishi wa Mungu. Na kwa nini tunasema ukianza kuyaishi umeanza kuwa mtumishi wa Mungu? Ni kwa sababu kila maono ya Mungu yanahitaji kujidhabihu. Kila maono ya Mungu atakayokupa yanahitaji kujidhabihu. Na ninaposema kujidhabihu siongelei fedha. Wakati mwingine naongelea kudhabihu usingizi wako. Mimi jana tangu tumetoka kwenye mkesha, nipumzika ile asubuhi, alafu baada ya hapo tukawa na maombi hapa ya lisali 1:30 usiku. Tukatoka hapa tukaenda kwenye kipindi cha redio. Tumerudi nyumbani saa 9 kasoro. Saa 9 kasoro unakaa tu kidogo. Saa 11 kamili nilikuwa naamsha watu kwa ajili ya ibada ya asubuhi. Kujidhabihu, sema kujidhabihu. Na ibada ya kwanza nimekuwepo na ibada ya pili nipo. Na kwa neema ya Mungu nikimaliza hapa naenda kule Bunju kwa ajili ya kumalizia sherehe ya mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema nini? Wakati mwingine maono ya Mungu yatakugharimu kujidhabihu. Muda wako wa kulala sio kila siku utakuwa sawa. Yaani inaweza kuwa umeweka masaa yako manne, kila siku utakuwa unalala masaa 4, lakini kuna siku nataka nikwambie ukweli, Mungu atataka hata lisali moja kwenye hayo masaa 4, yabakie matatu. Kuna siku Mungu atataka usile kile chakula cha asubuhi mpaka jioni. Ni kujidhabihu. Utumishi unalazimisha mtu ajidhabihu. Na ndio maana Biblia inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Bwana. Maana nyingine kwamba mtu anayekubali kuutoa mwili wake ni mtumishi. Kwa sababu ukiutoa mwili wako kwa Mungu, Mungu anakuwa anataka autumie huo mwili kwa ajili ya kufanya vitu vyake, kwa ajili ya kufanyia maono yake, kwa ajili ya kufanyia kazi zake. Mungu anataka aitumie hiyo mikono yako kuponya watu, aitumie hiyo sauti yako kugeuza maisha ya watu. Mungu anataka atumie kivuli chako kufanya mambo makubwa, kufufua watu, kufanya miujiza. Ndio maana Mungu anautaka huo mwili. Na kama Mungu atautaka huo mwili, kuna wakati mwingine huo mwili sasa utalazimika kutoka nje ya zile ratiba za kawaida ambazo umejiwekea. Ndio kama hiyo nimeongea kufunga. Wakati mwingine utakuwa na hela yako unataka kununua nguo ya kuvaa upendeze, alafu unakuja kanisani, mchungaji anakuambia pale hatuna gitaa, tunahitaji gitaa la bass. Na ukweli kabisa tunahitaji gitaa la bass. Kwa hiyo unajikuta unatakiwa kuchukua ile hela yako ya utumishi uilete kununulia nini? Gitaa la bass. Sema gitaa la bass. Ndio ujumbe wa Bwana huu, haleluya. Tunahitaji nini? Gitaa la bass. Nani ambaye anataka kumsifu Mungu vizuri? Hayupo. Kumbe wote tunataka gitaa na tutalipata kwa jina la Yesu. Aya. Kitu kingine nataka niseme sasa kitu hapo. Jambo la kwanza, ukishajua kusudi la kuumbwa kwako, kinachotakiwa kutokea baada ya hapo ni kujiandaa. Niongee labda mambo machache. Unawezaje kujua kusudi la kuumbwa kwako? Unawezaje kujua kusudi la kuumbwa kwako ili uanze kumtumikia Mungu kupitia hilo kusudi? Hii haikuwa kwenye notes. Unawezaje kujua kusudi la kuumbwa kwako ili sasa kutokea hapo uanze kumtumikia Mungu kupitia hilo kusudi? Jambo la kwanza, kama ni mtu uko hapa kwenye ibada hujaokoka, kubali kuokoka kwanza na umrudie Mungu, kwa sababu Mungu ndo aliyekuumba, ndo aliyekutengeneza, ndo anayejua alikutengeneza kufanya nini. Kwa sababu hakuna kiwanda utaenda ukute wanatengeneza vitu ambavyo hawajui kazi yake. Hakipo hicho kiwanda, kwa sababu wangekuwa wameshafilisika kwa kipindi hiki, na sijui hata hicho kitu kitakuwaje kisicho na kazi. Kwa hiyo kila kiwanda kinatengeneza bidhaa, na sio tu bidhaa iliyo na kazi, bidhaa bora, kwa sababu ya ushindani uliopo. Na Mungu naye pia, wewe ulioko hapo umepita kwenye mikono ya Mungu, Mungu ambaye afanyagi makosa. Maana nyingine kwamba Mungu hajakosea kukupa hayo macho aliyokupa. Mungu hajakosea kukupa sura aliyokupa. Mungu hajakosea. Lakini pia Mungu hajakosea kukuleta kwenye haya majira. Wewe kama Mungu angekuwa amekosea, labda niseme angekuleta mwaka ule Yesu akiwepo kule, au kule kwa kina Musa, au akulete kule kwa kina Kaini huo mwaka. Lakini kwa sababu Mungu amekuleta kwenye haya majira, Mungu hajakosea. Yeye hajawahi kufanya kosa, hajawahi kukosea. Bila sema Mungu ni nuru, na ndani yake hakuna giza lolote ndani yake. Hakuna giza lolote ndani ya Mungu. Giza, tunaongelea giza kama makosa. Mungu hafanyagi makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema nini sasa? Namna ya kujua kusudi la kwanza, lazima ukubali kurudisha mahusiano yako na Mungu. Alafu mbinu ya pili itakayokusaidia uweze kujua kusudi ni kuamua kukaa na neno la Mungu. Amua kukaa na neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu kuna taarifa kuhusu wewe. Yesu alipokaa na neno la Mungu, Biblia inasema alifika mahali akagundua Roho wa Bwana anapaswa kuwa juu yake, alafu anapaswa kuwahubiria watu habari njema, alafu baada ya hapo anapaswa kuwafungua waliofungwa, alafu baada ya hapo anapaswa kuwaweka huru waliosetwa. Alijua baada ya kukaa na nini? Na neno. Na ndio maana alipoingia hekaluni akafungua moja kwa moja kwenye kitabu cha Isaya. Lakini pia mtu mwingine, kwa mfano Mariamu, au tuachane Mariamu, tutafute mtu mwingine, Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji kama angekaa na neno la Mungu, angekuwa anajua haraka haraka nimeletwa kwa ajili ya kutengeneza njia ya mtu. Mimi naamini sio kwamba labda Mungu alimtokea saa nyingine Yohana akamwambia sasa wewe atakuja mtu amefanya hivi amefanya hivi. Yohana vitu vingine alikuwa anajua kupitia kulisoma neno. Kwa sababu kwenye Isaya tayari ishatabiriwa atakuja mtu atatangulia mbele ataitengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya Yesu yalikuwa yamejificha kwenye kitabu cha Isaya. Kwa kupigwa kwake tumepona. Maana yake Yesu alikuwa anajua. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia mitume kwamba mimi kuna siku nitasulubiwa. Inawezekana hata kama alikuwa ni siku gani, lakini ameshasoma, ameshajiona kwenye neno. Namna rahisi ya kujiona wewe ni nani ni kujiona kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ni kioo. Alo. Alo. Adamu alipotaka kujua Mungu amemuumba kufanyeje, ilibidi asikilize sauti ya Mungu. Ilibidi apate neno kutoka kwa Mungu, si ndio? Biblia inasema Mungu akamwambia Adamu, nimekuweka kwenye bustani uilime na kuitunza, na akampa na maelekezo. Maana yake hiyo kujua ile kusudi ilikuwa imejificha kwenye neno la Mungu. Nataka nikwambie hata wewe ulioko hapa, ukianza kuweka urafiki na neno la Mungu, ukianza kuweka ukaribu na neno la Mungu, neno la Mungu litakufunua wewe ni nani. Wakati mwingine sio lazima ukute sijui kwenye Biblia imeandikwa kama kwa Yesu ilivyokuwa imeandikwa kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Lakini neno la Mungu linachoweza kufanya, neno la Mungu ni taa. Litamulika ndani yako na kukuonyesha kilicho ndani yako ambacho Mungu alishakiweka ndani yako. Neno la Mungu ni nuru. Maana yake litaondoa giza kwenye akili yako linalofanya usione kile ambacho Mungu amekuumba kufanya. Halo, unanielewa? Aya, namna nyingine ya kugundua kusudi lako ni kupitia kuangalia vile vitu ambavyo vinaugusa moyo wako au vinauendesha. Nitumie hilo neno, vitu ambavyo vinauendesha moyo wako. Na hivyo vitu vina tabia hii. Wakati mwingine hausukumwi kuvifanya, unafurahia kuvifanya. Kama ambavyo Yesu alikuwa anafurahia mpaka wakati mwingine anamletea chakula anasema sili, chakula changu ndicho hiki, nifanye kazi ya baba yangu niimalize. Niyafanye chakula changu ndicho hiki, niyafanye mapenzi ya baba yangu. Yesu anafurahia kazi mpaka anasahau kula. Alikuwa anafurahia kazi kiasi kwamba anakaa na watu siku tatu hawajala na yeye hajala, na hata yeye hajui kama hajala. Anaanza kuonea watu huruma. Kazi, unafurahia kazi. Halo. Vitu hivyo sasa angalia kwa mfano Yesu. Kulikuwa kuna mambo ambayo tayari yanauendesha moyo wake kuanzia akiwa na miaka 12. Biblia inasema siku moja wazazi wake wameenda kutoa sadaka hekaluni, wamefika hekaluni wanatoa sadaka, wakajikuta wameondoka wamemwacha Yesu hekaluni. Amekaa siku ya kwanza. Yesu hata sijui kama alienda kula. Mifungo kumbe alianza mapema. Siku ya pili amekaa. Ni anauliza maswali na kusikiliza. Luka sura ya 2 mstari wa 43. Luka sura ya 2 mstari wa 43. Luka sura ya 2 mstari wa 43. Mambo yaliyokuwa yanauendesha moyo wa Yesu. Aya, anasema na walipokwisha kuzitimiza siku za kurudi, maana yake hapa baada ya kutoa sadaka, yule mtoto alibaki, yule mtoto Yesu, yule mtoto nani? Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu na wazee. Anasema na wazee wake walikuwa hawana habari.
Mstari unaofuata 44. Anasema nao wakadhani kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Mstari unaofuata. Nao walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Mstari wa 46. Ikawa baada ya siku tatu akamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Haya mambo yalikuwa yameanza kuuendesha moyo wa Yesu kuanzia akiwa na 12 years, akiwa na miaka 12. Wakati mwingine mtoto wako unaweza kuona kuna vitu fulani anavifanya anavipenda, alafu wewe ndio unaanza kumkemea. Kwa sababu hapa alipofika, swali linalofuata kwa Mariamu, Mariamu alikuwa anajua Yesu ameletwa kwa ajili ya kuwa mwokozi wa dhambi za watu. Akumwambia hongera mwanangu, umejipata. Twende mstari wa 48. Mariamu anaanza malalamiko. Nao walipomuona walishangaa. Huu mshangao sio ule wa hey, kijana anauliza maswali na anasikiliza Yesu, kumbe ni msikivu. Kumbe angalia anavyouliza maswali ya hekima. Huu mshangao haukuwa wa hivyo. Huu mshangao ulikuwa ni mwingine. Sikiliza huu mshangao. Aliposhangaa mama yake, akasema, akamwambia mwanangu, mbona umetutenda hivi? Yesu, tabia yako sijaipenda mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona mtoto anapenda mambo ya Mungu. Hayo ndo mambo ambayo yametumwa yamuendeshe. Usimzuie. Tuchukulie mfano kwamba Yesu hakutakiwa kuanza huduma akiwa na miaka 30. Alianza na miaka 30 kwa sababu wazazi wake walikuwa wanamzuia zuia. Kila akienda, kwa sababu hata alipokuwa mtu mzima alipoanza huduma, Biblia inasema kuna siku, niwekee Marko 3:21. Kuna siku walienda ndugu zake wanataka kumkamata kwa sababu alihisi amerukwa na akili. Yaani bado hii familia ilikuwa inamwandama Yesu. Anasema jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kufanyeje? Kumkamata mtu wa miaka 30. Akiwa na miaka 12 kamata, wanarudisha nyumbani. Alipofikisha miaka 15 ameenda hekaluni, kamata, wakarudisha nyumbani. Miaka 22 kamata, wakarudisha kwenye biashara, kwenye duka la useremala. Unataka uende wapi Yesu? Wakati wadogo zako wanatakiwa kusoma kama ambavyo wewe umesoma. Kaa hapa kwenye duka ufanye biashara, tuwasaidie wadogo zako. Ndivyo familia ilivyokuwa inataka. Na hakuwa na wadogo zake wawili. Alikuwa anawanao. Anasema walienda kumkamata maana walisema amefanyeje? Wakati mwingine mambo yanayoendesha moyo wako ukianza kuyafanyia kazi, kuna watu wataona umerukwa na akili. Na bahati mbaya zaidi, Yesu hata ndugu zake hawakumwamini. Ndugu zake, achana na watu wengine, ndugu zake hawakuamini. Na hao ndugu zake, kwenye ndugu zake kuna mama yake ambaye alimzaa kwa uwezo wa nini? Hawakumwamini. Luka sura ya 7 mstari no, Yohana sura ya 7 mstari wa 5. Ndugu zake hawakumwamini. Ukianza Yohana sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka huu wa 5, utaona pale anasema ilikuwa imekaribia sikukuu ya vibanda, watu wakawa wanaenda kukusanyika kwa ajili ya sikukuu. Na sasa wakamwambia Yesu, Yesu, kwa nini usiende kule na wanafunzi wako? Wanafunzi wako wameshaenda na wewe unatakiwa uende. Haya, sema basi ndugu zake akamwambia ondoka hapo uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuitazama kazi zako unazozifanya. Yaani wanajua kabisa kazi za Yesu ni za tofauti. Haya, kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri naye anataka kujulikana. Ukifanya mambo haya basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Mstari wa 5. Wanamwambia hivi, lakini ndugu zake pia hawamwamini. Yaani wanaomwambia hawamwamini. Sasa Yesu angeendelea kusema mimi najali swala la familia sana, asingeingia kwenye wito. Mimi najali kuwasaidia wadogo zangu sana, asingeingia kwenye wito. Hata wadogo zake walikuwa waamini wito wa Yesu. Ndio maana kila muda wanamrudisha kwenye biashara ya useremala. Wanamrudisha nyumbani. Wanamrudisha nyumbani. Inawezekana hiyo ndio ilikuwa sababu ya Yesu kuchelewa akaanza na miaka. Sisemi hivyo, lakini kuna taratibu za kisheria zilikuwepo kuhusiana na mtu kuanza hiyo kazi ya ukuhani. Alikuwa anatakiwa awe na umri wa miaka 30, awe amesoma vitabu sio vya Torati. Na sasa vitu vyote ukifuata huo mchakato jinsi ulivyokuwa, utajikuta alitakiwa kuanza akiwa na miaka mingapi? 30. Lakini tuchukulie sasa alianza na miaka 30 kwa kuchelewa. Kwa sababu akienda ndugu anapiga simu, mama anapiga simu, baba mdogo anapiga simu. Lakini ndio mambo ambayo alikuwa anaendesha moyo. Yesu ilifika mahali ikabidi awakatae. Kama ambavyo wewe kuanzia leo Mungu akusaidie uwakatae. Haimaanishi wakatae sio ndugu zako, lakini wakatae wasikurudishe nyuma. Wakatae wasikuondoe kwenye utumishi wako. Wakatae wasikuondoe kwenye kusudi.
Kuna wakati waliwahi kuja Yesu akasema baba zangu, walimwambia tena mama yako na ndugu zako wanakutafuta. Yesu akasema mama yangu na ndugu zangu ni hao waliokaa hapa ambao wanaendesha na kinachoniendesha. Hawa ndio watu wanaostahili kuwa ndugu zangu, ambao wanakusudi kama nilolibeba. Na angalia Yesu alivyoweza kuacha wakina Petro, nadhani pia waliposikia hizi kauli za Yesu ameachana na ndugu zao na mama yake na ndugu zake, na hao akamwambia Bwana, sisi tumeachana nao. Tumeacha baba, tumeacha mama, tumeacha mke, tumeacha vyote. Utumishi wa Mungu utakugharimu uache vyote wakati mwingine. Halo? Haya, namna nyingine inaweza kusaidia ujue kusudi lako ni kupitia kuwauliza watu wa karibu wanaokupenda, na sio tu wanaokupenda, watu walio karibu, yani wanaomjua Mungu. Yani nichukulie, niseme tu hivyo hivyo, watu wa karibu wanaokupenda na wanaomjua Mungu, kwa sababu tu haitoshi kuwa na watu wa karibu wanaokupenda wasiomjua Mungu. Huu upendo wao unaweza ukakupofusha. Watu wa karibu wanaokupenda. Yesu haikuwa kazi kujua kusudi, kwa sababu alikuwa na mama yake ambaye tayari Mungu alishamwambia. Kuna watu wengine kusudi tu la kuumbwa kwako au kuzaliwa kwako Mungu alishawahi kuambia wazazi wako kabla hujazaliwa. Akamwambia atazaliwa mtoto aina fulani, atakuwa ni nabii, jina lake ataitwa Samuel, atamtumikia Mungu siku zote za maisha yake. Yaani haya maagano Mungu Hana alishayafanya na Mungu mapema. Kwa hiyo Samuel alikuwa hahitaji kupoteza muda. Ndio maana Hana alimsaidia akiwa mdogo tu akamuingiza kwenye utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukawauliza watu wa karibu wanaokuzunguka. Yesu kuna wakati aliwahi kuuliza sasa, akawaambia wanafunzi wake kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka ule wa 17. Akauliza wanafunzi wake akawaambia, Biblia inasema akiwa kule pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake, watu wananisema mimi kuwa ni nani? Maana ni kwamba Yesu anataka ajijue. Sasa usiulize hili swali kama haujijui kwa watu wasiokujua. Narudia tena, usiulize hili swali kama haujijui na unakuta unawauliza watu wasiokujua. Yesu alikuwa anauliza, alikuwa anajijua kwa watu wasiomjua. Hiyo ilimsaidia hata aliposikia kile anachokisema akikumbabaisha. Mstari wa 15, mstari wa 14. Mstari wa 14. Haya, wengine wakasema, wengine unena huyu Yohana Mbatizaji. Huduma ya Yohana Mbatizaji ilikuwa kubwa. Yesu anafananisha na watu ambao wamemtangulia, wamewahi kufanya miujiza, wamewahi kufanya huduma, mikutano mikubwa. Ni mfano Mungu mtu akuangalia aseme wewe kijana unaelekea kuwa kama Askofu Kakobe. Kwa kweli unaweza kuona ni jambo la kumshukuru Mungu kuwa kama Askofu nani? Kakobe. Yakobo alikuwa anakusanya watu. Yesu anafananishwa na Yohana aliyembatiza. Mpaka Yesu akubali kubatizwa, inaonekana kama labda alikuwa anamuappreciate Yohana. Anataka kuwa labda kama Yohana. Wakaja wengine sasa. Wengine wanasema wewe ni Elia. Wewe Yesu una uwezo wa kushusha moto. Yesu wewe una uwezo wa kuzuia mvua. Na historia yote Elia aliyokuwa nayo, watu wa Israeli walikuwa wanamuogopa Elia kiasi kwamba Yesu alipokuwa msalabani akawa analia Eloi Eloi, wakazania anamuita Elia. Kuna watu walikimbia. Walikuwa wanamuogopa Elia. Lakini hiyo haikufanya Yesu akubali kuitwa nani? Elia aliwahi kufufua mtu. Yesu angekuwa ni mtu anayeangalia tu miujiza, angekubali kuwa Elia. Elia alifanya wonders. Ameacha alama kwenye kizazi chake. Ameacha roho yake inafanya kazi, sio tu wakati akiwepo, mpaka hizo nyakati za kina Yesu, roho yake inafanya kazi ndani ya Yohana Mbatizaji. Nani ambaye hataki kuacha legacy ya namna hiyo? Hataki kuacha urithi wa namna hiyo kwenye kizazi chake? Sasa mtu ambaye hujajipata utakubali kuwa Elia. Na ukikubali kuwa Elia umejipunguza uwezo. Twende tuendelee tena. Wengine wakasema wewe Yesu ni Yeremia. Wewe Yesu ni nabii kabisa wa mataifa. Yeremia alikuwa nabii wa mataifa. Ameitwa kung'oa, kuharibu, kubomoa na kuangamiza, alafu kujenga na kupanda. Nabii wa mataifa. Maana yake sio taifa. Ingekuwa ni taifa ni moja, wa mataifa. Inaweza kawa ni Afrika nzima. Au kuna Afrika unajumlisha na nchi za Asia, unajumlisha na nchi za Marekani ya Kusini au wapi. Lakini Yesu akakataa. Wengine wakaja na ushauri wao. Kwenye swala la kujijua, utapata watu wengi sana wanaweza kueleza, wewe dada unaonekana una moyo wa upole, kwa kweli wewe unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, ni shemasi. Wewe unaweza ukawa ni shemasi. Ushemasi sio moyo wa upole. Ushemasi ni wito kwanza. Uchungaji sio moyo wa upole, uchungaji ni wito kwanza. Wasikuone tu kwa sababu unatembea kipolepole hivi, wewe kwa kweli unaweza kuchunga. Tembea kipole kipole kwenye hizi siku za mwisho uzanie ndio uchungaji. Uanze kukutana na yale majaribu ya wachungaji kama yale ya Yesu.
Kondoo, mchungaji anapigwa ili kondoo atawanyike. Ukipigwa mara tatu hauinuki tena. Nilisoma andiko moja kwenye Mithali, anasema mwenye haki huanguka mara ngapi? Nikawa nalitafakari ile andiko. Mimi huwa napenda kutafakari neno. Nikawa nalitafakari ile andiko. Nikasema kwa nini huyu Suleiman atuambie kuanguka mara saba? Nikagundua namba 7 ni namba ya ukamilifu. Maana yake shetani anaamini kama amekuangusha mara 7 hautaweza kufanyeje? Yaani kwa mujibu wa shetani ile 7 ni ukamilifu, kwamba akimpiga huyu mtu mara 7 hainuki tena. Kwa hiyo umeangushwa mara 7, kama we sio mchungaji hauinuki tena, mtumishi wa Mungu. Yaani ukiingia kwenye uchungaji ukipigwa mara 7 au ukatengeneza kombora fulani la mara 7 hauinuki. Kitakacho kuinua ni ile neema kwenye wito ulioitiwa. Halo? Tuendelee mstari unaofuata. Yesu akawageukia watu ambao wanatembea naye. Nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Ukiendelea mstari unaofuata anasema Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu. Alafu baadaye Yesu anasema Petro, umeweza kusema hivi kwa sababu sio damu na mwili, anasema sio mwili na damu vimekufunulia hivi. Maana yake ufunuo wa kusudi lako haupatikani mwilini. Ufunuo wa huduma au wito ambao Mungu amekuitia haupatikani mwilini. Maana nyingine kama haupatikani mwilini, haupatikani kwa kuangalia vya mwilini. Unapatikana kwa kuangalia vya ndani. Usiku wa juzi wa mkesha, Pastor Jordan akasema kitu kimoja nikipenda sana. Akasema kwenye Mithali 23 mstari wa 7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake aonavyo mtu ndani, sio nje. Wewe haupo kwa sababu unavyoviona nje, upo kwa sababu unavyoviona ndani. Na vile unavyoviona ndani ndivyo unavyotakiwa kuwa. Maana yake ufunuo wewe ni nani hautokani na mwili wala damu na nini na nyama. Kwa sababu ukiangalia mwili, kuna mtu anaweza kuwa ni mfupi tukaambiwa jeshini haufai, lakini wewe ndo Daudi umeletwa kwa ajili ya kumuua Goliathi. Tukiangalia mwili na nini na damu. Sasa tukiongelea damu tuongelee ukoo fulani, tuongelee kabila fulani. Ukijiangalia kutoka kwenye kabila unalotokea utakuwa kama Gideoni. Mimi kwetu ndo naona kuna umaskini, ndo kabila maskini kuliko makabila yote. Gideoni alikuwa anajiangalia kwa ufunuo wa mwili na damu. Anajiangalia kimwili mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine nimesema waulize watu wa karibu wanaokupenda. Sasa Yesu aliuliza kwa watu wa karibu. Petro alikuwa anampenda Yesu, mnajua. Hata Yesu alimuuliza kama mara tatu, unanipenda? Akasema nakupenda. Unanipenda? Nakupenda. Unanipenda? Mpaka akakasirika. Nakupenda. Lakini Petro alikuwa na mahusiano na Mungu, ndio maana aliweza kukamata ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ukitoka hapa, pata muda wa kukaa chini. Namna nyingine ya kujijua ni kujifanyia evaluation. Ukae chini, ujipambanue, uangalie unaweza nini, unapenda nini. Orodhesha hata vitu 10 unavyovipenda kutoka ndani ya moyo wako na unapenda kuvifanya. Sio tu unavipenda. Sasa sijasema ukaorodheshe vyakula. Unapenda ndizi, dagaa, unapenda nini tena? Wali, maharage. Sijasema uviorodheshe vitu ambavyo una inaweza ikawa hata unapenda kupika na kupika kwako kukakusaidia ukawa kama Yakobo, unakamata tu baraka za watu. Unapika vyakula vizuri, unasubiri watu wenye njaa, unakamata baraka zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa chini, angalia ni nini ambacho Mungu amekuita kufanya. Adamu na ukubwa wake na kwamba alikuwa mwanadamu wa kwanza, alichokuwa ameitiwa ni kimoja tu, kulima na kutunza bustani. Angalia kazi ilivyo ndogo. Yaani unaweza ukajidharau, lakini mafanikio ya Adamu yalikuwa katika kulima na kutunza nini? Mungu amekuita kwenye kuanzisha biashara, usiogope hata kama ni ndogo, usiogope. Hata kama ile wazo ni lidogo, linganisha na bustani. Yaani mtu ameitwa atawale ulimwengu wote, lakini amepewa kwanza bustani. Maana yake Mungu atakupima jinsi unavyoweza kuitunza bustani na kuilima bustani na kuhakikisha bustani inastawi, ndo akupanue, akusogeze kwenye dunia nzima. Kipindi Adamu akiwa kwenye bustani, mimi sasa ngoja nikupe ufunuo. Mimi sasa naamini tuchukulie ile bustani bustani ya kweli, achana na ile kwamba ni uwepo wa Mungu na nini. Mimi naamini ingefika mahali Mungu angeamua kumuongeza. Sasa usikae tu kwenye bustani, nenda kwenye dunia nzima, kwa sababu nimekupima, nimeona umekuwa mwaminifu kwenye kidogo. Mungu akitaka kukuamini, akitaka kukupandisha, akupi vikubwa kwanza, anakupa vidogo kwanza. Alimpa mwingine talanta 5, akampa mwingine 2, akampa mwingine 1. Yule aliyepewa 5, kwake hizo 5 ndo ndogo. Wewe ukiangalia unaweza kuona ni nyingi, ni nyingi kwako, lakini kwake zilikuwa ni ndogo. Kwa mfano mtu kama baba na neema zote ambazo Mungu amempa, inaweza ikawa ndo hizo talanta 5, kwake hizo ni ndogo, lakini wewe unatamani hata upate tu ile moja ya kutengeneza watu tu. Yaani ile neema tu ya kutengeneza watu, unaweza kuwa unataka hiyo moja.
Lakini kitu kingine pia, huyu mwenye 5 baadaye alikuja kuongezewa ya yule ambaye hakufanya kazi, akanyang'anywa akapewa. Maana nyingine kwamba Mungu aliendelea kumuongeza na kumuongezea talanta na talanta na talanta na talanta, kwa sababu alikuwa ameweza kukisimamia kile kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia lazima ukae chini, andika vitu unavyovipenda, alafu baada ya hapo anza punguza hata vimoja kimoja mpaka vibaki vitatu vikubwa kabisa unavyovipenda. Katika hivyo wewe uko hapo katikati. Anza kuviombea na anza kuvifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Naomba nimalizie ndani ya dakika chache sasa. Haya. Aina hii ya utumishi wa Mungu nimekuambia, nimekuelezea kuhusu kumtumikia Mungu kupitia kusudi na maono ambayo Mungu amekupa. Nikakueleza sasa maana yake aina hii sio lazima ukae madhabahuni uhubiri. Utumishi sio kushika tu mic. Inaweza ikawa Mungu amekuita kwa ajili ya kuhakikisha makanisa yanajengwa. Ukikaa kwenye hilo eneo, umekaa kwenye utumishi wako. Nataka kusema nini tena? Jambo lingine, andika utumishi wangu upo kwenye kusudi langu. Maana yake ukitoka nje ya kusudi hakuna utumishi unaofanya. Utumishi wako upo kwenye kusudi lako. Utumishi wako upo kwenye mawazo na maono ambayo Mungu atakuwa anakupa. Kwa sababu kwa mujibu wa Mungu, Mungu akianzisha kazi moyoni mwako, akikupa wazo, amekupa kazi. Mungu akikupa kusudi, amekupa kazi. Na unapoifanya, Mungu anakuwa anatukuzwa. Aina nyingine sasa ya utumishi, eneo jingine la utumishi, hapa ndo namalizia utumishi katika nyumba ya Mungu sasa. Utumishi katika nyumba ya Mungu. Eneo lingine la utumishi ni utumishi katika nyumba ya Mungu. Utumishi katika nyumba ya Mungu. Kwenye utumishi katika nyumba ya Mungu, andika kipengele cha kwanza ni kutumikia maono ya Mungu ya mahali hapo. Maana yake kama utumishi katika nyumba ya Mungu kama hapa ABC Global makao makuu, ni kutumikia maono ya Mungu ya mahali hapa. Kutumikia maono ya Mungu ya mahali hapa. Kila huduma ambayo Mungu ameianzisha, hiyo huduma ina maono. Ina maono. Huduma ya Yesu ilikuwa na maono ya kuvua watu na kuvua roho za watu. Kwa hiyo utumishi wa kina Petro kwa Yesu ulitakiwa kwenda sambamba na bidii yao ya kuvuna roho za watu na kuzileta kwenye ufalme wa nuru, kwa sababu ndio iliokuwa kazi katika nyumba waliokuwepo wao sasa. Haya, maana nyingine ni kwamba soma ile misingi yetu ya ABC pale pale nyuma. Ukitoka ibada hakikisha kila mtu unapita pale unasoma, na kama sidhani kama kuna mtu hajui kusoma, ukitoka hapa pita pale soma. Tuna kusudi la kufanya nini? Kwa mfano moja mambo ambayo tumeweka pale, sisi ni watu ambao tunawaandaa watu kwa ajili ya ujio wa pili wa Yesu. Maana yake tunawatengeneza watu kwa ajili ya kurudi kwa Yesu. Na anaposema kurudi kwa Yesu, maana tunawaandaa watu kwa ajili ya kwenda mbinguni kwanza, kabla ya kufanikiwa kwanza kwenye biashara, kabla ya kufanikiwa kwanza kwenye ndoa na vitu vingine, tunawaandaa watu kwa ajili ya kufanikiwa kwenda wapi? Mbinguni kwanza. Na ndio maana kwetu ushuhuda mkubwa ni ushuhuda wa mabadiliko ya nini? Ya kitabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mengine mengi yako pale, Tunatengeneza watu ambao watakuwa na mguso kwenye vizazi vyao. Ukianza kuona hivi, anza kuyafanyia kazi haya maono, utakuwa umefanya utumishi au umemtumikia Mungu. Amen. Haya, tuna yale masuala ya injili zile za mtaani, za redio na zile ambazo baba anazifanya. Ukishiriki kwa fedha yako, kwa sadaka au kwa namna yoyote ile ambayo unaweza ukashiriki, unakuwa umefanya utumishi. Unakuwa umemtumikia Mungu. Haya, kwenye kutumika utumishi katika nyumba ya Mungu pia ni kutumika kwenye majukumu yaliyopo kwenye nyumba ya Mungu. Kutumika kwenye majukumu yaliyoko kwenye nyumba ya Mungu. Majukumu ni mengi. Yaliyoko kwenye nyumba ya Mungu. Kuna kudeki kanisani, kuna kupanga viti, kuna kufuta viti, kuna kutengeneza mazingira huko nje ya ibada, kuna mfano zile sadaka zetu tunatoa za maendeleo, na yenyewe pia huo ni utumishi kupitia sadaka yako ambayo itagusa maendeleo ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu jambo lingine tena hapa sasa kwenye kwa mfano wanafunzi wa Yesu, niwekee kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 17 mpaka wa 19. Alafu nataka wakati huo anaweka ujiulize hili swali. Wewe umeweka alama gani katika nyumba ya Mungu ambayo ukiangalia unaona kabisa hiki kitu kipo hapa kwa sababu ya utumishi wangu?
Ni alama gani umeweka kwa nyumba ya Mungu? Kuna mtu akiangalia hii madhabahu, mimbari ni yeye ameinunua. Sasa haimaanishi kwamba ujivune, lakini ni alama gani umeweka katika nyumba ya Mungu? Na alama unayoweka kwenye nyumba ya Mungu, unakuwa unairuhusu nyumba ya Mungu iweke alama kwenye maisha yako. Kuna kitu Mungu atakufanyia hautasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka alama katika nyumba ya Mungu ili nyumba ya Mungu iweke alama katika nini? Katika maisha yako. Tafuta kitu cha kufanya kwa nyumba ya Mungu ambacho ukikiangalia unaona kabisa huyu ni mimi. Ambacho hata usipokuwepo hapa, wakati tukiwa tunaomba ile maombi ya kila siku asubuhi saa alfajiri saa 11 mpaka saa 12, kuna kitu chako kinakuwakilisha hapa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya. Mathayo 26:17 19 anasema hata siku ile ya kwanza mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? Maana yake utumishi wao pia, kuna watumishi wanafunzi walikuwa kazi yao ni kuandaa tu maeneo ambayo Yesu atafikia na atafanyia ibada. Wanatangulia, wanaandaa mazingira, alafu Yesu anakuja kuendelea na huduma. Kumbe hata wewe ukitoka nyumbani ukaja kufanya usafi kanisani, kaandaa mazingira kwa ajili ya ibada, huo pia ni utumishi. Halo? Halo? Aya, aina nyingine ya utumishi ya mwisho ni sasa hapo hapo kwenye utumishi katika nyumba ya Mungu ni kumtumikia mtumishi wa Mungu. Kumtumikia mtumishi wa Mungu. Hili andiko naomba nilisome katika jina la Yesu. Yeremia sura ya 3 mstari wa 15. Yeremia 3:15. Yeremia 3:15. Yeremia 3:15. Kama kuna mtu amesinzia, mwambie amke katika jina la Yesu. Yeremia 3:15 anasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu. Kuona umepata mchungaji, mtu wa Mungu sio kitu kidogo. Haupati mchungaji kwa sababu anajua maandiko. Ukiona Mungu anakupa mchungaji, ni mtu ambaye Mungu ameshajihakikishia kwanza anaupendeza moyo wake. Maana yake kwa Mungu ni mtu wa thamani. Kwa sababu ukimharibu huyo mtu, umeharibu nafasi yake katika moyo wa Mungu. Ukimgusa huyo mtu, umeigusa nafasi yake katika moyo wa Mungu. Na kwa sababu hiyo anasema watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Ila mchungaji ni mtu ambaye umepewa. Au jitafutii mchungaji. Kondoo hawajitafutiagi mchungaji. Kondoo wanapewa mchungaji au mchungaji ndo yani niseme kondoo hawezi wakatoka nyumbani leo wametoka kwenye banda hili wanasema tunataka kwenda kwa fulani, fulani aanze kutuchunga. Kondoo hajiamulii. Anaojiamulia ni yule mwenye mamlaka, ni Mungu. Sasa Mungu anaamuaje mchungaji aende kwa kondoo? Kwa mfano kama kwa ile hali ya kawaida, Mungu anaweza akaamua huyu mtu awe mfugaji. Kwa sababu hiyo anaanza kupata kondoo. Kondoo anazaliwa kwenye nyumba yake, anazaliwa kwenye nyumba yake. Kwa hiyo ninachotaka kusema nini? Ukiona umepewa mchungaji ni mtu wa thamani. Sasa hapa tusiweke tu mchungaji, weka mtumishi wa Mungu yeyote. Mtume, nabii, mwalimu, yoyote. Umepewa. Umepewa na nani? Na Mungu. Unapomwangalia, muangalie hivyo hivyo pia kama mtu ambaye umepewa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumtumikia mtumishi wa Mungu haina maana ya kwamba akiwa anakuja kule sasa wote tulale chini tunyooshe mikono flat. Hiyo sio kumtumikia mtumishi wa Mungu. Hiyo inaweza ikawa kumsujudia sasa mtumishi wa Mungu. Lakini kumtumikia mtumishi wa Mungu, jambo la kwanza ni kumpenda. Yaani utumishi wako unaanza kwanza kwa kumpenda kwa moyo wako wote. Umpende kwa moyo wako wote. Umpende mtumishi wa Mungu kwa moyo wako wote. Yesu anamuuliza Petro, unanipenda? Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Alikuwa anataka kujihakikishia ya kwamba utumishi wa Petro unasababishwa na kunipenda. Na kwa sababu ukiamua sasa kumpenda mtumishi wa Mungu, utajikuta upendo wako na kusukuma kwenye hatua ya pili. Upendo huwa unakuja na kitu kinaitwa moyo wa kutoa. Kwa hiyo utumishi wa pili kwa mtumishi wa Mungu, au unamtumikiaje mtumishi wa Mungu, ni kwa kutumika katika kila uhitaji alionao. Kutumika kwenye kila uhitaji alionao. Kutumika kwenye kila uhitaji alionao. Na kwa sababu hii Mungu atakupa neema ya kushiriki, atakupa neema zilizo juu yake, baraka zilizo juu yake, thawabu iliyoko juu yake. Kama Mungu angemuinua mwaka huu huyo mtu wa Mungu, Mungu atakuinua na wewe pia. Kama ambavyo Mungu alivyokuwa anamsaidia Elia aendelee kuishi, mwanamke wa Sarepta naye uhai ulikuwa unaendelea kwenye familia yake. Maanake mafanikio ya mwanamke wa Sarepta yalikuwa yanategemeana na utumishi wake kwa Elia. Kama angekataa kutumika kwenye ile, kwa sababu kingine ni kwamba angalia, mwanamke wa Sarepta tuchukulie ni mshirika na Elia ni mchungaji. Mungu kabla hajaongea na Elia alianza kuongea na mwanamke wa Sarepta. Kondoo anapewa mchungaji, akamuelekeza mchungaji wako kuanzia leo atakuwa ni Elia Mtishbi. Mungu, Elia yule anashusha moto, hatashusha moto kwenye ibada tuteketee wote kama washirika. Mungu akamwambia hapana. Anakuja Elia, pika chakula, mtumishi wako unaanzia hapa. Pika chakula mpatie. Mungu, chakula nilicho nacho ni kidogo, hakinitoshi. Mtu mwenye moyo wa kutumika aangalie alivyo navyo. Nilikwambia siku ile kuna neema ya kutoa ambayo wale watu walikuwa nayo. Kadri mahitaji yao yalivyokuwa yanazidi, wao ndio walikuwa wanazidisha nini? Utoaji. Na kwa sababu hiyo hawakuishiwa. Na wale watu walianzisha moja ya kitu kinaitwa shirika la kuwahudumia watakatifu. Niliwaambia siku ile. Na lile shirika ndo hichi kinachofanyika kwenye kumtumikia mtumishi wa Mungu, kuyagusa mahitaji yake. Ukiyagusa mahitaji yake, maana kwa sababu ni mtumishi wa nani? Wa Mungu, si ndio? Maana yake aliyetakiwa kugusa mahitaji yake ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo wewe ukiyagusa mahitaji yake unakuwa umegusa kwa niaba ya Mungu. Maana nyingine ni kwamba umemkopesha Mungu. Mungu atajikuta anawajibika kugusa mahitaji yako wewe kwa sababu umegusa mahitaji ya mtumishi wake. Andiko la kumalizia ni Mathayo sura ya 10. No, Mathayo sura ya 10, yes. Mstari wa 40 na 41. Mathayo sura ya 10, alafu kimaliza funika notebook yako, hatuandiki tena. Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 na 41. Anasema mtu yeyote, Mathayo 10:40 41. Anasema wapokeae ninyi anipokea mimi. Naye manake unapompokea mtumishi wa Mungu, unapomtumikia, unapotumika chini ya mtumishi wa Mungu, unakuwa unatumika chini ya Yesu. Anasema ni chini yake, sio chini yake. Yaani kabla hujaanza kutumika chini yake umeanza kutumika. Maana unachomfanyia mtumishi wa Mungu haumfanyii yeye tu, unamfanyia na aliye juu yake. Naye anipokeae mimi ampokea yeye aliyenituma. Kuna namna mtumishi wa Mungu ameungana na Mungu moja kwa moja. Maana ukimgusa yeye umemgusa Mungu. Ndio maana siku ile Yesu anasema kuna watu atawaambia, nilipokuwa uchi mlinivika, nilipokuwa na kiu mlinipa maji, nilipokuwa na njaa mlinipa chakula. Yesu, wale watu watamuuliza, Bwana tulikufanyia lini? Mbona Yesu sikuwahi kukuona kwenye mgahawa wote nikakununulia chakula? Bila sema Mungu atawaambia, mlipogusa mahitaji ya mojawapo wadogo wao, maana yake watumishi wake na watoto wake, mlikuwa mnanigusa mimi. Mstari wa 41 anasema ampokeae nabii kwa kuwa ni nabii, maana yake ampokeae mtumishi wa Mungu kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, atapata thawabu, malipo. Unaruhusiwa kugawana baraka na mtumishi wa Mungu. Nikwambie mtumishi wa Mungu, nisikilize. Unaruhusiwa kugawana baraka na baba kama ukiwa unatumika chini yake vizuri. Unaruhusiwa kugawana. Amepata gari ya milioni 35, inatakiwa na wewe upate. Mimi nilijua jambo nikasema Mungu lazima na mimi nitapata. Baba, nimegawana. Mimi na baba watu tunagawana. Ingekuwa hatugawani ingewezekana baba angepata gari la milioni 100. Tunagawana. Tunagawana. Bila nasema thawabu anayopata yule nabii ambayo Mungu angempa. Sasa hii thawabu sio lazima iwe sasa hivi tu. Inawezekana hata kule mbinguni sasa. Kwa sababu uligusa mahitaji yake hata kule mbinguni, kama angevikwa taji inayong'aa kama jua. Tunagawana. Wakati hata kipande kidogo cha hiyo taji waniwekee kwenye hiyo ya kwangu. Tunagawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaweza ukawa unielewi. Rais akija hapa na msafara wake wote, wote wanapewa na, yani pale ambapo rais anaenda kukaa na ule msafara wake ndio unaenda kukaa hapo. Kwa hiyo hata tukiingia kule mbinguni, kama unatumika vizuri kwenye haya maono na unatumika vizuri kwa mtumishi wa Mungu baba yetu, tegemea anapoenda kukaa ndio unapokaa. Anapoenda kuwa ndio unapoenda kuwa. Amen. Anamaliza anasema naye ampokee mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu mwenye uweza. Asante kwa neema yako na asante kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu umetufundisha asubuhi ya leo. Ninakusihi Bwana, sio tu haya yawe maneno ya kawaida, bali yaambatane na ule moyo wa kutumika, ule moyo wa utumishi, ule moyo wa kutokujali mazingira, wa kutokujali hali, wa kutokujali hali walizonazo watu, lakini moyo tu wa kutumika kama aliyokuwa nao Daudi, moyo wa kutumika kama aliyokuwa nao Daudi anasema nifanyike bawabu ndani ya nyumba yako. Ule ni moyo wa utumishi. Bwana Yesu, ninaomba huo moyo ukawe juu ya kila mtu ambaye amepata nafasi ya kujifunza somo hili katika jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo, Bwana, zile baraka, zile thawabu ambazo zinafuatana na utumishi zikaanze kudhihirika kwenye maisha ya kila mtu katika jina la Yesu. Ukuu uyafuate maisha yako katika jina la Yesu. Siku zako zitapita katika mafanikio katika jina la Yesu. Miaka yako itakuwa katika amani katika jina la Yesu. Kwa sababu ya utumishi ambao unaenda kuufanya kuanzia sasa, Mungu anakuinua juu. Na sio juu tu, Mungu anakuinua sana, juu sana katika jina la Yesu. Nimesema Mungu anakuinua juu sana katika jina la Yesu. Kwenye kizazi hiki Mungu akakuheshimishe kwa jina la Yesu. Mungu akakuheshimishe katika jina la Yesu. Nasema tena, Mungu akakuheshimishe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asante. Katika jina la Yesu. Amen.